Anacheza kama yeye mwenyeji.
Simba.
Kwa nini? Hawajui kucheza tactics. Away game inachezwaje?
Bwana, leo Godi unazungumzia boli leo.
Mpira wa ugenini. Mimi sina kwambia mpira ndio uko hivyo. Unavyoenda kwa mtu nyumbani kwake. Nenda muheshimu mpinzani, mwachie boli acheze. Lakini kocha yule wale Waarabu Almasri aligundua kwamba madunduka hayanaga nidhamu. Kila mtu anamuona ni level yake. Hayajui kungamua mambo. Ndio mwisho wa siku kama hivi. Wamepewa boli wao, wanapiga pasi moja mbili tatu, watu wakifika pale kwenye wanachukua mali. Nani katengeneza nafasi nyingi za hatari kati ya Makolo na wale Almasri? Ili utuone watu wa mpira wenye akili. Acheni na nadharia za Makolo. Makolo wanaweza wakarudi hapa wakawaambieni kwamba wao wamecheza mpira mkubwa, kwamba wamefanikiwa, wana uhakika wa kushinda nyumbani.
Okay.
Tafuteni akili ya mpira. Nani katengeneza nafasi za hatari kawini game?
Godi, tuambie wewe ambaye
Mpira umeonekana wazi, sio vitu vya kuanza kuficha ficha. Jamaa wametengeneza nafasi, wametia chuma tatu kambani, moja limekataliwa la offside, zingine hizo zilizopigwa hapo. Huyo Kamara alhamdulillah. Mimi ndo nakwambia alhamdulillah Kamara. Alhamdulillah, lakini la sivyo isingekuwa hivyo. Leo tulikuwa tunaongea nyingine pale, tulikuwa wanakula 5 away. Walikuwa wanakula goli 5. Hawajui kucheza mechi za ugenini. Klabu ambayo inajua kucheza mechi za kimataifa wakiwa away ni Yanga. Waambieni waje waombe vitabu vya Yanga, tuwafunulie namna ambavyo watu wakienda away wanachezaje.
Bwana, kuna matukio ambayo yameshindwa kuangaliwa kwenye VAR, na ukiangalia kwenye picha za marudio kuna namna labda Simba wangepata penalti, lakini si
Wapi? Hakuna. Wewe asikwambie mtu. Huu mpira ulikuwa na VAR.
Okay.
Mpira huu ulikuwa na, hakuna sababu yoyote ya wao kukataliwa penalty wakati VAR ipo.
VAR.
Watu wameangalia VAR wamejiridhisha kwamba pale ni kamkumbe kamkumbe. Hakuna penalty. Penalty ya Ateba kashindwa control ball, ana control ball hapa na kwenye chaki mpira umetoka nje. Huyo refa gani ambaye anawazo kwamba mpapaso, maana yule kapapaswa. Ateba hujui hajaguswa, kapapaswa. Yule golikipa alichoangalia kwamba Ateba kasha control ball kalipeleka nje, akaenda akampapasa sababu na Ateba naye ana nyama. Ana nyama nyingi.
Ana sio kwamba ana nguvu kama ambavyo wanasema.
Ateba ana nyama, Ateba ana nyama nyingi.
Okay.
Kwa hiyo golikipa na wale maglavu yake makubwa akaenda akampapasa.
Mbona mpapasa wa aibu?
Akampapasa. Sasa akati anampapasa, refa akaangalia akajua hawa Waarabu na Waswahili, huyu anapapaswa ili awekwe Kagere basi, hakuna lingine. Ndio maana refa akaachana. Lakini kiuangalia huo mpira, jamaa VAR imeenda imeamua goli la kwao ambalo wao walidhani ni offside. Na haikuwa offside kwa sababu option ya kwanza yule jamaa kachomoka akawatoroka watu ambao walicheza offside trick. Ya pili kapiga cross, goalkeeper kamtemea mtu, umemgonga Sweka kafunga. Na huyo Sweka aliyescore sio kwamba alikuwa kwenye offside position. Aliyekuwepo kwenye offside position hakuhusika na mchezo wote kwa sababu goalkeeper kawahi kublock mpira kabla hata huyo wa kwenye offside position mpira hujamfikia. Kwa hiyo lilikuwa ni goli la halali kabisa. Lakini mjifunze kwamba VAR inaamua matukio ya halali.
Inaamua
Kama kwenye tukio la halali hii inaonekana ni clear goli, inaweka. Kama lile goli la Yanga na Tabora lile kamba shekhe.
kamba.
Dube anamtulizia mtu, Mzize anakandamiza ile kamba.
Mzize kawacha.
Kama unaweka VAR Tabora kala lunguni.
Umeiangalia baada ya mechi kwenye
Mimi sina haja ya kuangalia baada ya mechi, ninachokuwa nikiwa uwanjani naona haikuwa offside.
jicho linaona.
Ile ilikuwa ni kamba ya halali. Kama watu wanasubiri mpaka waangalie Azam TV warudie, mimi huo muda sina. Ile kamba.
Wakati mko kwenye michuano ya kimataifa kwenye Champions League, mliambiwa kwenda kufanya vile ambavyo wanafanya Simba kwenye misimu minne mfululizo, mlifaa kwenda kufanya kujifunza, mlitakiwa kwenda kujifunza kile ambacho alikifanya, lakini hii leo kuna namna ambavyo tunaona bado Simba wanasuasua kwenye kuvuka robo finali.
Sasa nani kafanikiwa? Nani kafanikiwa? Wao wanasuasua kuivuka robo. Yanga ashavuka hizo hatua. Yanga ashacheza semi, Yanga ashacheza final. Nani amefanikiwa? Unaweza ukawa unacheza kwa mfululizo lakini ufanikiwi kila ambacho unakitaka. Ndoto ya Makolo mpaka sasa hivi nakwambia dunia nzima madunduka yote yanachowaza ni kucheza hata nusu finali ya mashindano yanayohusisha CAF. Yaani wanawaza kucheza hata nusu finali. Wakati huo wananchi sisi tushavuka kuanza kucheza nusu finali, tushavuka kuanza kucheza finali. Sisi tunaliwaza kombe. Nani ajipendekeza aingie kwenye mfumo atoge kombe letu la Afrika? Na yupo. Si hii imenasa, itaanza nyingine. Ipo, lazima tubebe kombe letu la Afrika. Lakini hawa kamkumbe kamkumbe msiwategemee.
Kwa Simba hii ambayo iko na kina Kibu Dennis Prosper, pengine tunaweza tukaiona ikaishi hapa.
Wasubirini warudi, Da. Wakirudi da, waende wakatengeneze mazingira yao ya vyumba vya kubadilishia nguo vya wapinzani. Nakwambia mimi sasa, kwa sababu hapo mpira wetu si unaendeshwa na watu kamkumbe kamkumbe, yani watu wa ovyo ovyo.
Kamkumbe.
Wangekuwa wanaendesha mpira watu makini, mechi za Simba za Benjamin Mkapa hata wewe wangekuwa wanashinda. Mimi sina kwambia ukweli. Kwa nini umemeno? Nyinyi tatizo lenu hamtaki kuambia ukweli wa Tanzania, mkiambia ukweli mnawanunia watu. Lakini nakwambia mimi, kama Kolo timu wanayo, anaweza kushinda hata away. Lini kashinda away? Unaijua siku ambayo wao walishinda mechi ya ugenini ukasema hapa wameenda wakatengeneza timu wakashinda away. Kwa nini hawawezi kushinda away? Hawawezi kwa sababu wanasubiria taifa wapate goli la kamkumbe kamkumbe, waende vyumba vya kubadilishia nguo vya wapinzani wakawatengenezee mazingira. Wale Waarabu wakija hapa Bongo, wakijiongeza tu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wamefuzu.
Au mtashirikiana nao?
Narudia tena, wale Waarabu wakija Bongo wakijiongeza tu kwamba hivi vyumba vya kubadilishia nguo sisi tutakatwa faini na maisha yaendelee, wanaingia wao robo, wanaingia nusu wale Waarabu.
Au mtashirikiana nao? Kama mnavyofanya.
Nakwambia mimi wanaingia nusu. Lakini kama watakuja na plani zao kwamba wanaamini wanawamudu, mpira utachezwa na ndani ya dakika 90 watakula goli hata 4 hata 5, kwa sababu wataingia kwenye vyumba vya yani wakija hapa wajiongeze kiduchu tu. Tena si kama mnanisikia nyi Waarabu, mjiongeze kiduchu tu, yani msipate tabu, yani vyumba tu vya kubadilishia nguo vile msiingie, basi mmefanikiwa.
Wao wanasema kwamba nyinyi mlipita njia rahisi mpaka kufika. Mlikutana na timu rahisi sana.
Kaka, narudia tena, nyinyi hamjui haya mashindano yanavyochezwa. Mimi nawakumbusha, mashindano huwa yanabadilika badilika kila mwaka. Hata ligi ya mabingwa ambayo tulikuwa tunachezaga sisi tukiwa chini ya mwenyekiti Manji ni tofauti na ligi ya mabingwa ambazo tulikuja kushinda kucheza na kina Mbete Msola. Na hata hili kombe la shirikisho tuliocheza sisi mpaka tukacheza fainali ni tofauti na hili shirikisho tuliocheza sisi. Maana yake kuna timu zinazotoka kwenye klabu bingwa, zilizokwama kwenye klabu bingwa zina uwezo wa kucheza kombe la shirikisho. Hizo timu sio timu za kawaida ujue. Wamekutana na mabingwa wenzao, wametolewa na mabingwa wenzao, wanakuja kucheza huko. Shirikisho mwaka huu timu lazima ziwe zote kamkumbe kamkumbe, kuanzia nafasi ya 5 ya 4 kwenye maligi mengine huko ndio wanashiriki huko. Mengine mpaka anashika nafasi ya pili ya tatu kwenda huko. Timu za ligi kamkumbe kamkumbe ndio zina. Nitajie bingwa yoyote aliyokuwepo kwenye kombe la shirikisho ambaye kwake huyu unasema bingwa akachukua ubingwa. Yupo mwaka huu. Lakini mwaka tuliocheza sisi mpaka fainali kuna watu wanatoka kwao mabingwa. Yaani mabingwa wengine wametolewa kwenye ligi ya mabingwa wamekwenda kule, tumeenda nao, tumetonga nao. Kombe la mwaka huu la shirikisho ni la ovyo la ovyo la ovyo, lina timu za ovyo za ovyo. Ndio maana halina hata mvuto.
Halina mvuto.
Wewe ligi ya Misri kweli kiwanja kijajaa. Ligi ya Misri. Yaani watu wamecheza Tabora, Ali Hassan Mwinyi dimba limejaa. Kombe la shirikisho barani Afrika, uwanja mweupe. Hivyo huoni thamani ya football hapo? Unaona thamani ya mashindano, yani NBC Premier League. Watu wanacheza mechi Tabora na Yanga Afrika. Tabora full house, bonge la dimba. Na watu wamekaa mpaka nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi limefungwa. Lakini mechi ya Al Masry na Makolo, ligi ya Uarabuni, kwa sababu kale ka Confederation ni kaligi ka shirikisho. Shirikisho ni kama ligi ya upatu, yani watu wanashirikishana umbea, ndio wanavyoshirikishana. Unajua ligi ya shirikisho watu wanashirikishana, watu wa misuto wanaalikana, na vijola wanavaa hapo, si mabaya, ndio ligi ya shirikisho.
Watu wanashirikiana, wanaalikana. Sasa GODY, kwa namna hiyo ambayo unaizungumza wewe, kushindwa kupata ubingwa wao ni swala ambalo wanajitakia kwa timu ambazo wapo nazo.
Mafanikio ya Simba ni robo finali, na robo finali wameshafika, wameshafanikiwa. Usiku mwema.